Me, I grew up in a household yenye ulikuwa unapigwa, unalia, alafu unapigwa unyamaze.
Eh.
Hebu nyamaza, pa, nyamaza. Hey, bro, I'm like, what do you mean, man?
Unajua DNA ni nani, my guy? Dreams and ambitions. Unajua jamani nani? DNA, kama unanisikiza, mimi ni fan wako deadly.
Niko na maswali mengi.
Kwani wewe ni
Niko na maswali mob sana.
Huyu mse ni showman wewe, acha mchezo. Sisi mi Mkenya nikiambia promoter hospitality rider yangu ni Hennessy 7. Promoter ananirolia macho. Hennessy 7 aje?
Wewe ni nani unaitisha Hennessy 7?
Wewe ni nani unaitisha Hennessy 7? Mimi ni msanii, my guy.
Hata but honestly, mseni kuna time nishai try kuvuta fegi kwa mtoi.
Come on. Kwa mtoi, ulikuwa unataka kwanza mapema.
Man, na hata haikuwa fegi. Haikuwa fegi, ilikuwa vile unaweza roll like a pepper. Then unaweka majani ndio ikuwe real, cheki.
Yeah.
Weka majani ndani like normal tea, no, normal tea, tea leaves, yeah.
Okay, majani ni crazy. Yeah. Yeah.
Weka majani ndani, then you start smoking it.
Unavuta majani, lakini watu ya Western pia.
Bro, Budangu alinipata
Loving me even when you feel you're conflicted, loving me, baby we are complete. Loving one another till the end, 'cause we... Umesikia huyu msee, by the way? Anaitwa XO. Chali anaimba.
shida anaimba kwa madem, so
So utasikiza juu una dem.
his career is going to go down. Because madem most of the time, hey, preference yao change very fast, honestly.
Talk to us.
Me, according to what I've seen, you understand?
Sasa ni yeye msanii. Anatuimbia 70.
Remember that Rwanda guy?
Mgani?
Alikuwa anaimba nini?
Oh, have you seen?
Say love is on fire. Alikuwa na bass ni nini?
Oh, ule fulani alikuwa na sag macho kidesign fulani, niko my nigga, tulia.
On fire. Where is he right now? Some sugar, that guy. His love is on. Where is he?
Piga madredi zimeanguka side moja.
He was singing for the ladies, man. That's messed up. These ladies change preference very fast.
Si kuna Mrwanda fulani alitupiga na Amarula.
Just give us good music.
Hiyo si ya ladies, hiyo na bash, na pia yeye alipiga one hit akaenda home.
Oh my God. No, man. Sing for the ladies.
My name is Robero.
Sing for the babes, you're bound to fail miserably because these ladies will fail you.
Acha ujinga. Acha ujinga. Hiyo unatuonea.
Sijawacha ujinga.
Hiyo unatuonea.
Nasema ukweli. That XO guy, his career is bound to be happy.
Sasa,
Itabaki tu hapo.
Imagine that XO guy. Me, I'm seeing that guy go far.
Where? Far where?
Watch me. Now, hey, niggas, support your fellow Kenyan niggas. Pia acha hizo ati you're singing for the ladies.
He's not, he's singing for the ladies, bro. He's not singing for about us.
See, you take the song and dedicate to a lady that you know. It's helping you.
Exactly. Mi nichukue song yake ndeti to another lady. He's not singing for us.
Because we si muimbi.
Just give us good music, man.
We si muimbi. Tumia yenye umeimbiwa.
No music. Give us good music that will last for a decade. You know.
Ah, XO. Loving one another till the end, 'cause we trapped in addiction.
Understand?
Oh, uko na trust issues.
Nani? Mimi?
Yeah.
Z.
Okay, ni wimbo. Hivyo ndio anaimba. Nitakusuka when I come see you.
Ona jamii.
Hiyo wimbo ni noma, wacha hizo. It's a good song. The other song of his is also a good song.
Which other song?
Moto. You don't know Moto?
Yeah, I've had Moto.
You've heard Moto, yeah.
Yeah, after Nikita, you know, after Nikita, just, you know. After Nikita popped into the remix, well, that's when I had Moto, guys.
One thing about a man.
Yeah.
One thing about a nigga.
Oh, now.
Murembe, murembe, my guys. Murembe mabaraguli nimewamiss wallahi. Shit. Na mdi atua amtuongeleshi huko. Huko mtandao ni mbaya.
Unasema nini?
Sinaongelesha mabaraguli wangu huku.
Oh, sawa, sawa.
Wewe sitaki niongeleshe, shinda hapo.
Dem sijui utaka nini, but sawa. Hata hao wajua wanataka nini.
Murembe, pretty girls. Murembe.
Mrembe wosi.
Murembe khandi, my guy.
I tell you, it's crazy out here, wallahi, man.
Aje sasa tena.
These babes don't know what they want, bana.
Achana na let the babes be babes.
Sasa wanataka tena tu nani mse?
XO.
Ati XO. XO means what?
Hiyo sasa ni yake personal. Haja tuambie yake yenye inamaanisha, hatuwezi jua.
Who calls themselves XO?
XO, XO, XO.
Shout out to XO, man.
Uje andika barua ukapiga XO, XO ukaeka.
That guy. Yeah, hugs and kisses maybe, isn't it?
Yeah.
Hey, it used to mean, yeah, it used to mean hugs and kisses.
Love a boy in it.
But you know, XO, XO.
Yeah, but yake tu ni XO moja.
That guy is talented, but now, wrong audience, man.
Fact. Shout out.
If you try to impress these babes, what a change preference very fast.
Shout out XO. Uh-uh.
Utabaki yule msi wa nini?
Uh-uh. XO.
Love is on fire.
XO, you're doing a good job.
Ngoja.
Continue.
Ngoja.
Support your fellow ninjas when I.
The nigga is not trying to support himself, man.
Okay. Tulia. Tulia mazee.
Bro, anatuweka ina limbo. Cheki. Unajua kuna kuanga na bro code fulani hivi na kuanga hivi. Do not overperform, sawa?
Mbona?
Especially let's say for example you are in a relationship with a babe.
Okay.
Do not overperform.
Thanks for clarifying with a babe.
Yeah?
Thanks for clarifying.
Exactly, man.
Relationship with a babe.
2026, guys, we don't assume shit.
No, ma.
Sawa? When you're in a relationship with a babe, do not overperform.
Yeah. Overperform.
Eh, sawa? For the next nigga, sawa? Just be mindful for the next nigga that will come in. Sawa?
Oh, so uko hapa temporarily ukiset pace for a next nigga. Unajua niggas, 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 niggas.
Just in case. Just in case.
You niggas are not for keeps.
Just in case, guys. Huh?
Niggas are for passing. Eh? Unataka tu kuwe na yeye umpitishie to the next nigga.
Ah, just in case, guys.
Keep your mama bana. Keep your mama, sawa.
Just in case. Hmm? What if that babe anataka kuwa pass to the next nigga? So, pia, this thing is a two-way traffic, sure. So it's not always about us, wallah. It's 2026, guys.
Ukishaingia with the mentality that huyu wacha nisi overperform for the next nigga, ataishia tu kwa the next nigga.
Eh. Be mindful.
Unamtuma literally, unamtuma.
Be mindful, man. Understand?
Perform bana vile una perform.
Eh?
Kama ni performer, throw down a show. Kwani leo ni lini?
Just be mindful about the next nigga.
Piga shughuli, usiogope.
Sawa.
Huyo next nigga atajitetea. Labda yako na lugha kushinda performance.
But tumeamua, guys, 2026 it's time for the boys, sawa? Boys for boys, sawa? Eh.
Not exo in,
Bro code, box, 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 box.
not exo huko nyuma anashangaa. This nigga.
So ngoja uone.
Shifty.
Ngoja uone. Kari yake inaishia hapo kwa mademu.
XO me, I got you. Release those songs, me, I got you. Eh? Shorties for the niggas. Achana na niggas for the niggas wenye hawataki kusupport the niggas.
Bro, these babes will show you love but won't support you.
Love you, XO.
Huyu nigga sijui anakaa aje. Nimesikia tu ngoma yake.
Nigga fulani anapiga dura. Okay. XO. Love me one another till the end.
Amefunika nywele kama mama mboga.
Na kitambaa yake mufti fulani ya black.
Walai.
Mbaya, eh?
Cha hizo mzee.
Fine boy kifua nje.
Apiga bonnet, eh?
Piga bonnet. Piga bonnet, macho zimekataa kufunguka. Go tu hivi the whole time. You know what it is? I wanna be your ex.
Big shout out to Nikita, man. Hey.
Yeah, Nikita. You have drunk a guy here with a straw. Yeah.
Nikita ukinicall hivi phone yangu iring. Okay, ring wewe.
Okay, tulia. Tulia, my guy. Tulia. Unajua Nikita ongea Kiswahili, so hajaelewa kenye umesema. Hebu translate in English uone kama itaweza.
Ah, karibu. Mimi nataka nipende hivyo hivyo. Gangster boy nini nini, ushanielewa?
Matakwa.
Yeah, man, but honestly, I think kuna this new crop of artists, they're very talented, walai.
Absolutely, yeah. Yeah.
Achana tu na imbogi ya Gecko Institute, sijui inakwenda kuperform Gecko pale. Kuna this new crop. It's, yani, they're very talented, unaona? Ni vile tu now, mi nakuanga na issues na Kenyan artists. Kenyan artists hatujuangi ku live kama mastar. Check it. Yeah, we don't know how to put a show. Because I think the music industry is a showbiz. We don't understand that aspect, honestly.
Absolutely. Yeah. Asi tunataka tu kutoa wimbo. Our community will find us. Utasota. Acha ujinga.
Yeah, sasa tuta grow aje? Unacheki, hakuna SI unit ya superstar Kenya, honestly. You understand? Yeah. No, I saw the other day that nani, Juma Jux doing a show in Nigeria, you guy. Where? Telepiga bonge la show, nigga amekuja kifly, sijui akifanya fanya nini in a foreign country, you guy. That's crazy. Props for days.
Shida ni mapromota wetu wa Kenya wanatudharau.
It's not even about promoters, man.
Wanatudharau. Hawafiki bei, wanatutreat vibaya.
Not even about promoters.
Ikiwa hapa Kodong wameshindwa kupiga sound check, wametolewa hadi cables, my guy. Tuna survive aje in such an industry?
Let me tell you.
Honestly, it's.
Like the business needs to start with hapa chini. Like wanashikilia wasanii wako aje?
Let me tell you, Hapana.
Wanatubeba kaa wasanii.
Hapana, wasanii pia mjibebe kama wasanii ndo mbebwe. You understand? Put work in your craft, sawa?
Wase wameput.
Utabebwa.
Wase wameput.
Utabebwa venye unajibeba.
Boy band ya mtu nane, my guy.
Mtu nane nini na mnakuja mmejazana kwa Uber XL.
Unawachomolea cables.
Anyway, so you see the way now you see the way Sauti Sol wameji package.
No ma.
Nani atazimia Sauti Sol whatever kwa sound check na show ni yao?
Facts.
That's what Jux did, you guys.
But let me ask you, by the time, like, how long did it take for Sauti Sol to own their show?
Show ni yake, utazimiwaje?
Everybody starts somewhere. Sauti Sol hawajaanza sahi. Sauti Sol wamepiga ka 18 years ndio wakaanza Solfest. 18 to 20 years ndio wakaanza Solfest.
Na sasa wewe unataka kutreatiwa kama Sauti Sol umeanza juzi.
But hapana, kutolewa cables, kutreatiwa vibaya, hiyo naye ni madharau hata kama unaanza, my guy.
Unakuja na demand za Burna Boy hapa hivi.
Ai, haiwezi.
Mbarambamba wewe. You know, Burna Boy came akasema nataka Hennessy sijui saba, sijui what Moet nini. I want like a whole fleet of limos.
No, he did not come and say. Promoters requested for his hospitality rider. Ndio akawaambia mi natumianga hii. Sisi mi Mkenya nikiambia promoter hospitality rider yangu ni Hennessy 7, promoter ananirolia macho. Hennessy 7 aje?
Wewe ni nani unaitisha Hennessy 7?
Wewe ni nani unaitisha Hennessy 7? Mi ni msanii, my guy.
Hata but honestly, if you haven't noticed, apart from Sauti Sol, I don't think there's any other artist apart from maybe Sauti Sol or Nyashinski can pull like a whole headliner.
Come on. Yeah.
I don't think so.
Hawako bana. Kenya tuko na wasee wabaya wewe, acha hizo.
Name one.
DNA. Unajua DNA ni nani, my guy? Dreams and ambitions. Unajua jamani nani? DNA, kama unanisikiza mimi ni fan wako deadly.
Niko na maswali mengi.
Kwani wewe ni
Niko na maswali mob sana.
Huyo mse ni showman wewe, acha mchezo.
But nani?
DNA.
Ni sawa, but ata pull crowd gani right now? Guys, like Wakenya gani watalipa tickets to go and watch DNA? Like a total sold out show.
Unajua last year Unajua last year show ya throwback, I think ni locals ama what not. The one that had kina Kleptomaniacs, kina Nameless, kina Who's, kina Exactly.
Yeah, that Oktoberfest thing.
It pulled. DNA alikuwa anafaa kuwa kwa hiyo show, lakini DNA ali piss off promoter fulani huko. Sasa hapewi majob. Haitiwi mashughuli, you understand?
It pulled nini exactly?
But akitiwa shughuli DNA anaweza leta mbogi.
Man. But honestly, we are trying.
Nani Kenya hana shida zake, asikize zetu kwa nini?
Trying, bro.
Tuko on bro, tuko na mbogi. Hebu nitafute msee mwingine. DNA. Ooh, DNA nitakuita kwa harusi yangu nifanyie jamming.
Heshimu DNA, man.
Sasa waheshimu DNA. Who else? Oh, by the way, there's a show for Nyashinski in April. Kwani Nyashinski ulizaliwa April? Kuna Shin City ile ya kwanza I think ilikuwa April pia.
Yeah, I think around April.
Hii April 12th hii kuna kitu Nyashinski. Tuambie kama we share a birthday.
Nyash is a franchise, you guys, right now.
Let me know. Like I'm looking forward to this show, by the way. But it's a whole week. Is it a week or like 4 days?
Shin City.
Hey, atatuua huyo kijana.
Exactly, man.
Amesema
That's even in Faikue, like package yourself to a professional level like that, you know, to a beast mode like that, you know. Si ati una hizi mashow mnapiga kwa club hizi manzee hazichwezi. Yeah.
But I get your point, but I also want to acknowledge that it's a journey. Hawa vijana wadogo hawezi anza wakuwe beast.
It's a journey, but do not
So waheshimiwe kutoka hapa chini, be nurtured to the way huko chini, yeah.
exactly, I know, but it's a journey at the same time. You as an artist, stop behaving like it's already a destination for you guys. You know, hamjafika.
By the way, talking of destinations, Trio Mio alienda wapi?
Zeni pole pole. Yeah. Chemi wako on.
Bado wako on?
Chemi ako na fan base yake tu chini ya maji. Yenye Ngoma zake.
Trio mio, uh-huh.
That jamaa released a hit at sijui 16.
And he got bars for freaking days.
Wewe.
Huyo msee nika lyrical genius kingine tukadonye hivi kako on.
Msee alikuwa na hit song kako 16 years, man. Huyu ni msee unaweza mwambia kitu.
Hiyo sasa. I hope haitaingia kwa kichwa asiambiwe kitu.
Form. Sini una sherehe, sijui nini nini nini.
Cheza kama wewe.
Cheza kama bro, that was a hit song, bro.
Cheza kama wewe.
That's a whole anthem, man.
Trio mio.
Cheza na hawa vijana.
May God keep your career.
So
Yeah. Hey, wasanii wa Kenya. Anyway, mumekuaje? Mumekuaje? I'm your host Sharon Lusambili. This guy over here is called.
Kefa Thee Kokomaster with a K, sawa?
Inaweza kuwa nini ingine?
Oh, no, with a C O C. The guys out here be calling me Cocomelon, man.
Oh, sio.
Nita wewe ndawakunguta mbaya sana.
Mkuje tuunde WhatsApp group.
It's Coco Master, sawa?
Hiyo inabamba. Cocomelon.
Don't be out here calling me Cocomelon. Me,
Baba nani oye.
don't do that. Don't do that, guys. Sawa?
It's all right, Coco Master.
Yeah.
Coco Master, come on.
With a K.
With a K. K-O-K-O.
You know what KO means, guys?
Ah, tukishindwa tutauliza Mama Dali. Sema loud.
Yeah.
Tufanye aje leo? Tupige story gani?
Anti?
Tupige story gani? Unajua mimi nakutegemeanga.
Ati tunakuja kupiga unataka kusikia tu story zangu, si ndio?
Kwani zingine zitatoka wapi?
So leo ni yake handbrake.
Kwani ni kitu ya kufichana, my guy?
So leo ni yake handbrake hapo ushtuke.
Hizi zako ndio zinabamba. Zako ndio zinabamba.
Handbrake mzuri.
What holidays are you looking forward to in the year?
Me.
Ni January, so unangoja, najua the next holiday from hapa ni April.
Man, that's crazy, man.
Easter. Waislamu hamna kitu hapa katikati mnaweza tu organizea.
Are they even holidays, man? Like,
Sasa ni nini?
it's like, manze, nowadays in Kenya, every day is a holiday, man. Because clubs are like zimejaa 24/7.
Na events. I was scrolling my TikTok December like 5th over there. I'm seeing people sell tickets for January 24th, R&B brunch.
Yeah.
January 12th, sijui January 4th. My nigga, tutapeleka watoto shule ama tutakuja bashi? Pia nyinyi.
Yeah, and imagine guys will still flood huko hivyo.
They will. They will totally, totally.
So utaja huko shangae form ni gani, man?
Kwa sherehe na haitaki hasira. Hataki mambo maniga.
Sherehe napigwa proper.
Inataka tu makwatoleira.
So mimi sijui ni holiday gani unatafuta ndio uende sherehe.
Okay, mi sijasema natafuta holiday ndio niende sherehe. Nimeuliza tu what holidays are you looking forward to? Eh? Ndio uniambie ni gani ndio nikuulize form yako ya hii holiday ni gani.
Si of course form ni sherehe. Kwani a normal Nairobi anakikuuliza hivyo una expect ni nini nyingine?
Mimi sio a normal Nairobian. Shama hoho massive.
Okay. Shama kwa akikuuliza hivyo anamaanisha nini? Ndio uende nyumbani kidogo.
Ende nyumbani nione watu wa nyumbani planting season inaendelea aje. Mahindi kama zinahitaji kuwekwa mbolea. You understand? Vitu ni mob za kudu.
Msimu wa kupanda mahindi.
Msimu ndo huu.
Corny.
Sahii tunaombea tu mvua na maisha yetu yote mvua.
That's very corny, eh? Yeah, but now you see,
Unaweza chosha mzee. Uko na potential ya kuchosha mtu.
let me tell you. Let me tell you something. Unajua, nikikama hivi, panda cab, manze. So this cab guy, gari yake inanuka sigara, man. Like sijui ametoka kuvuta fegi ama nini.
Kwani anavuta fegi with the windows rolled up.
Inanuka fegi. No, I think alivuta. Unajua sigara inakuwa na scent ingine deadly, especially kama sizi ma scented, cigarettes and stuff. So nigga ananuka sigara, msee, like konki. So the whole cab inanuka weird, like sigara, unacheki.
Konki fire. Hebu nikunusa, unanuka sigara pia wewe.
Si sinuki inanukaje fegi, msee.
Sijui umeweka kakavu yenye iko na fegi.
Koloni yangu ili overpower. Sijui kama viewers mnasikia mara. Eh?
Hides my face.
Isili massive.
Hara.
No, my man. So ikanikumbusha, unajua like me I think nakuwa na phobia ya sigara, man.
Phobia, what do you mean phobia?
Huh?
Msee, kuna time nishaitry kuvuta fegi kwa mtoi.
Kwa mtoi, ulikuwa unataka mapema.
Man, na hata haikuwa fegi. Haikuwa fegi, ilikuwa vile unaweza roll like a pepper. Then unaweka majani ndio ikuwe real, unacheki?
Yeah.
Unaweka majani ndani like normal tea, no, normal tea leaves, yeah.
Okay, majani ni crazy. Yeah.
Unaweka majani ndani, then you start smoking it.
Unavuta majani, lakini watu ya Western pia.
Bro, Budangu alinipata, alinipiganga kofi moja. Ushaipigwa kofi? Alinipiga kofi mpaka nikaona ni kama nimeanza kuglitch manze. Ushaipigwa glitch like alinipiga kofi mpaka nikashindwa kuexplain, ikabidi nimeita msee kando nimwambie ndo ambie mzae, juu mzae anataka kuniua. Mwambie ni karatasi. Bro,
Yeye hataki kujua the fact that uko na kitu kwa mdomo, whether fegi ama karatasi.
nilipigwa nikashindwa kuachilia hiyo sigara. Nimeshindwa kuiachilia, literally nataka kutupa itupiki.
Haiendi.
Anaona mimi ni kichwa ngumu.
Ume.
Akaniongezea ingine. Nikaona huyu msee ataniua, ikabidi nimejifanya nimededi. Nikaanguka chini nikalala. Nikatulia nikajifanya nimededi. Nikidhani ataniachilia bado. Bro, na imagine nilikuwa nje manze, wasee wote wananicheki.
Ulikuwa na miaka ngapi?
Kwa mtoi, I think nilikuwa class 4 hapo.
Ay, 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 Baba Kefa.
Manze nili lose street cred mbaya.
Na vile ulikuwa ushaanza kuibuild unavuta hadi majani chai.
Ule msee wa sigara ule. Nili lose street cred walai. Mbaya.
So hujaivuta sigara ya ukwelo?
Siwezi, kuna phobia ingine dead. Nasikianga tu kitu inanikataza bro.
Stima unaweza kuglitch.
Noma. Do you think viboko ni inasaidianga yeah, by the because now me honestly right now like even right now siwezi vuta fegi and stuff like that. No. No. I think nili grow tu hivyo.
Unaonanga fegi, unaona stima ya babako unasema noma.
Na kuna kitu tu inaniogopa ka PTSD somewhere, man. No, I almost died man. Pigwa kofi mpaka unajifanya umekufa.
Imagine
Like recently mpaka na umekufa mpaka upumui. Lakini bado unaongezewa maviboko.
kifo cha tangazo cha Kefa the Kokomaster.
Inabidi umefufuka man. Umereincarnate.
We.
Toke mbio.
Well, ina depend unachapwa mbona. 'Cause kuna wazazi tu wengine huku nje ni machizi honestly. Like wako tu na hasira zao wanataka kutolea watoi. So unachapwa chapwa tu. Like I make sense. Unachapwa chapwa tu na he make sense. You understand?
Si tulikuwa tunapigwa ukairada.
But
Ati unapatikana umezubaa kwa nyumba, unakula kofi, pa unazubaa kwa nini? Eh? Can you do something?
unaona?
Look busy.
Unaona? Hii ni hasira alikasirishwa na beshte yake huko kwa kituo ya changa. Amekuja tu nayo mtaani ako wewe amezubaa hapa wai.
Ati umeshiba sana sijui nini. Manze, me I grew up in a household yenye ulikuwa unapigwa, unalia, alafu unapigwa unyamaze. Hebu nyamaza, pa, nyamaza. Hey, bro, I'm like, what do you mean, man?
And then mimi Mama Sharon alikuwa anaongezea ingine.
Sasa kuniua kwani?
Oh, unalia, acha nikupe reason ya kulia. Akuongezea zako zingine kadhaa.
Bruh, like, what do you mean, man?
So unaona vitu kama hizo hazisaidii.
What do you mean? It's crazy.
Nika mimi kuna time I think I've mentioned Kiss 100 kwetu ilifika like juzi, and I had this friend, the only friend or like the only family in the village wenye walikuwanga wanatoka Nairobi. So kuhang out na wasee ilikuwanga form. Na wasee walikuwa wanatupenda. Like firstborn wao alikuwa beshte ya sistangu mkubwa.
Yeah.
Ude beshte ya besti wa mine alikuwa ananipendanga deadly. So tulikuwanga mabeshte kuruka. My mom knows we are friends, my dad knows we are friends, our families know we are friends, like that.
Yeah.
But sasa wanaishi mbali kiasi. Wanaishi hiyo side ya market, si tunaishi huku ndani kwa village, unacheki. So tukiwa shule tukaenda event ya sports games, tulikuwa naita games. Zile mnaenda kucompete na other schools and whatnot. This is primary school, yeah?
Yeah, yeah. Yeah.
So we go. Of course, me, I'm going as a cheerleader because I can't run for shit. I can't play football. I can't play nothing. So me, I'm just there cheerleading, basically nduru, mbwembwe. So we go, we spend a whole day. It rains, and then it's late. It's a sports day inaisha kitu ka 6:30.
So how we used to go back home means zilikuwa baiskeli, the Black Mambas.
Yeah.
So zilikuwa zimewekwa huku nyuma, zimepigwa propping ka cushion fulani vizuri.
Yeah, it's gonna sit nyuma.
Exactly.
Yeah.
So kuna msee alikuwa anatukujia mi na bro ama na sis and what not, but huyo msee hakuwa available hiyo day 'cause hatukuwa shule, tulikuwa further kidogo. But then my neighbor was in another school. Yeye alikujiwa na babake, alikuwa na this Black Mamba already, alikuwa mwalimu wa primo nini nini, ako on na literally kwao unapita geti yetu hivi ndio unaenda geti yao.
Yeah.
So akakujiwa na mzae wake, ni jioni kunanyesha nyesha nini nini. Mi nikajiambia, you know what, see, I'd rather just go sleep over at this friend of mine. Get there, her auntie has a phone. I call my mom, I tell her I'm at this babe's place because it's 6:30. 6:30 kwetu ushago ilikuwa late vibaya. Uko 6:30 nje ukidu, hiyo ni time ya wezi.
Noma, man.
Eh, hiyo ni time ya wezi already. So nikajiambia, to be safe, let me go sleep over at my friends at least.
Majumpers.
Okay, motivation ilikuwa kusikiza Kiss 100 juu kwao ilikuwa inashika hadi kwa bedroom na walikuwa na radio kaa tatu. But me, I was thinking it'll be safe and it's closer rather than home.
Yeah.
But now the other thing is, huyu mwalimu neighbour wetu alikama akachukua mtoi wake, amemweka huko nyuma ya Black Mamba, iko na space. Akaniuliza twende, ambia ah, hapana, nenda kulala kwa kina Daisy, nitaambia mam. Ya akashughulika, akaenda kula nenda.
Yeah.
So nyumbani, by the time I'm reaching at kina my friend's place to get the phone to call my mom, mamangu amechemka. She's worried. She's like, my daughter is lost. Things that ameweza kupigia ni mapolisi simu. Baba wa nyumba kumi amepigiwa, chief amepigiwa, sub chief amepigiwa.
It's crazy, man.
Mi niko huku tunapiga Unfaithful za Rihanna.
You're listening to Kiss 100.
Listening to Kiss 100, wamerudia the same song in an hour mara kaa 50.
103.5 FM. Messed up.
Nimedance hadi nikapigia mam. By the time I'm calling my mom, it's like at 7:30, 7:40 thereabouts. Because si tuliingia tukaoga, nimekaribishwa vizuri because they know me, they know wagwan. Nimekaribishwa vizuri, tumeoga, tumeandaliwa, tuko huko tunasikiza maKiss 100 tukifanya homework. Nimepewa hadi nguo. I think her auntie or something used to work at Unilever. So they had a lot of promotional T-shirts and whatnot. Nimeshapiga luku, tumeanza kudance dance hapo hiyo maroutine za Rihanna na Beyonce.
Yeah.
By the time napigia mamangu, akisema ni sawa, tatuma bike kukujia asubuhi. My nigga, sijaichapuanga hivyo kwa maisha yangu. And then the worst part ni sister yake alikuwa home.
Unalala nje kama nani na wewe ni dem? Are you mad?
Shaivamiwa na mademu wawili wamechemka.
Shit.
Hasira ya mama yangu na sister yake zina match.
Wanakupiga kolabo.
Collabo. And then ilikuwa collabo weird because aki-explain the worry that I've given to her, it was making sense to me. But me, I'm thinking, see, at the end of the day, I called you and told you where I was. And my thought process was like, it's late, I can't come back home. Akaniambia, oh, mwalimu alikupita. 'Cause aliniambia alikupita. Akakwambia uende kuweka kwa bike. Ukamwambia ni hapana, utalala kwa kina Daisy. Na sasa this teacher is telling her in the morning. Angepitia tu hapo usiku akamwambia mtoto wako analala kwa kina Daisy. Nilichapwa. Mamangu alikuwa ananichapa akitetemeka, ananichapa akigombana akitetemeka, akamaliza hasira, like alikuwa na hasira ingine sijaicheki.
Hasira, you guy.
So mimi sasa singeweza kulia, you understand? Because I understand you, mom. I understand where you're coming from. I did some wrong. There's no need to cry over this.
Bro.
Sasa anti yangu naye akasikia nimechapwa sijalia.
Eh?
Umekuwa teenager.
Umekuwa mtu mzima.
Umekuwa mtu mzima, kazi yako ni kwenda kulalalala huko nje. My guy, usikii kiboko.
Hausikii kiboko.
So yeye akaanza kugombana, ananitusi in the middle, akinipiga maviboko. I was like, okay guys, nilisikia. Imagine nimesikianga.
No!
Melala walai.
It's messed up.
Literally, umefunga macho ukaenda. Unataka rewind ujione. Yo. Hey.
Zinakam.
Sijajua na boy hivyo. Hii ni mpya.
Zinakam.
Hakuna haja uziforce, imagine. Ni sawa tuende tu. Tutarudi next week Monday.
Babu wako amefanya?
Na hakuna kitu amefanya. Sasa sijaongea kuhusu babu yangu by the way.